Kabla ya mechi ile iliyopita ya Simba ambayo ilicheza Morocco, ni kwamba moja ya vitu vinavyoniburudisha sana sasa hivi, tukipata ama tusipate matokeo, ni kiwango ambacho timu zetu zinakionyesha. Na ukiangalia hata mechi ya Simba ya Morocco, yani tulifungwa tu kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu unaweza kuwa na matokeo yoyote. Hata mechi ya Yanga ilitoka draw kwa sababu mpira wa miguu unaweza kuwa na matokeo yoyote. Lakini ukweli ni kwamba viwango vya timu zetu vinafurahisha sana. Ni mambo mengi pamoja na uwekezaji wa taasisi binafsi ambao umeufanya. Shout out kwa GSM, shout out kwa Mo Dewji na wawekezaji wengine ambao wanawekeza kwa timu zetu, kwa mfano Azam. Wanasaidia sana kuongeza ubora wa timu zetu na viwango vyao kwa ujumla. Kwa hivyo sisi kama serikali tukimwakilisha Daktari Samia Suluhu Hassan, kazi yetu ni moja, kuhakikisha kwamba si serikali haiwi kipingamizi kwa namna moja ama nyingine. Sisi vyovyote vinavyohitajika ili kufanya timu zetu ziweze kufanya vizuri na mazingira yao yawe rahisi, tunafanya. Ndio majukumu ambayo tumepewa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Na kama unavyoona, Daktari Samia Suluhu Hassan ni mwanamichezo nambari moja, na yeye hana longolongo. Akisema bana kila goli kwa hatua hii inatoka milioni 5, milioni 5. Kila goli kwa hatua hii inatoka milioni 10, milioni 10. Leo Simba wamechukua milioni 10 yao. Ni matumaini yangu kwamba Yanga watafunga zaidi, kwa sababu hapa ukatili wako ndio utajiri wako.
Mheshimiwa, tumeona tweet yako ukiandika kwamba Chama akitaka mechi anaifanya kweli kweli. Umevutiwa na mchezaji gani siku ya leo? Wengi wametupa karata zao kwa Ayub.
Timu nzima imefanya vizuri, ilikuwa ni collective responsibility ya kueleweka mchango, kila mtu ameweka mchango. Ukiniuliza mimi nafikiri Ngoma amecheza vizuri sana. Chama ameiamua game. Ayubu amefanya saves nzuri sana. Che Malone amecheza vizuri sana pale katikati. Kila mtu alikuwa anaweka mchango wake kusema kweli. Kwa hivyo mimi nikiambiwa nichague mchezaji mmoja ni Ayubu kwa sababu amefanya saves ambazo zinaonekana kwa macho, lakini mchezaji aliyesababisha hasa tukaenda kupata magoli mawili alikuwa Chama, na kwa sababu mfungaji ni mmoja pia, Onana sio wa Manchester United, Onana wetu huyu. Kwa hivyo na yeye pia anastahili maua yake. Kwa hiyo timu imecheza kama timu, imefanya vizuri, kila mtu ametekeleza majukumu yake na imesababisha tupate ushindi huu smooth. Na kama tungekuwa na bahati au alikuwa anakula 4 hivi, yani toka kipindi cha kwanza tu kabisa.
Okay, nafasi ya Yanga kesho kufuzu unaiona pia ama kushinda katika mchezo huo ili kupata alama 5 ambazo pia Simba anazo siku ya leo?
Yes, one game at a time, na naamini kwa kiwango cha Yanga sasa hivi sio timu ambayo inaweza kudharauliwa na timu yoyote. Na kama ambavyo nilisema, ukiangalia game iliyopita Yanga ilipiga hapa hapa, ilipiga na timu namba 1 ya Afrika. Hii game Simba imeikalisha timu namba 2 ya Afrika. Yale yale ninayokuambia kwamba viwango vyetu vinanifurahisha sana sasa hivi, na naamini sina wasiwasi na Dar es Salaam Young Africans kwamba kesho wanapata ushindi nao.
Na pia mahesabu yamekuwa baada mechi mbili zimesalia na pointi 5 sasa hivi kwa Simba, mahesabu yapo vipi kwa qualify kwenda hatua ya robo finali?
Kama ambavyo nimesema, unashinda mechi zako one game at a time, alafu zinazofuata ndio unaanza kuombea ubaya wenzako. Kwa hivyo mimi ni matumaini yangu kwamba mahali tulipo Simba wataqualify na Yanga wataqualify, ndio hesabu ambazo ziko kichwani kwangu.
Mheshimiwa, mchezo unaofuata wa Simba unaokipiga ugenini dhidi ya ASEC Mimosas kule nchini Ivory Coast.
Naam.
Na mara nyingi timu za hapa nyumbani zimekuwa zikistruggle kupata matokeo ugenini. Nini ambacho unakishauri au unafikiri Simba wakifanya ili kupata matokeo ya ushindi kule nchini Ivory Coast ili kuweza kufuzu, kujihakikisha kufuzu kabisa hatua inayofuata?
Nadhani Wydad na Al Ahly ndo zilikuwa timu za kutisha sana klabu zetu hapa. Sio ASEC, si wadharau, wako kwenye Champions League wamefika hatua hii. Lakini naamini kama kuna mahali rahisi ambapo timu zetu zinaweza kupata matokeo ugenini, basi Simba ataweza kupata kwa ASEC. Sina wasiwasi na hilo, lakini mpira wa miguu chochote kinaweza kutokea. Tuendelee kuomba Mungu, tuendelee kuwatia moyo wachezaji wetu, na naamini watapata matokeo na kwa qualify kwa hatua inayofuata.